No.
No.
Vijana, yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Wewe enda kwenye unaenda.
Kufanyia.
Hakuna kitu unafanya ya maana. Toka.
Achani kupigana. Kai. Suzi, hebu tuendeni nyumbani.
Aka, ah. Mnaenda aje?
Huku sio kwetu.
Sio kwenu hatukatai, lakini mnaenda aje?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa mimi sitaki mambo yako na sitaki maneno. Hata ukilia mimi siwezi. Siwezi ona kama unalia.
Lakini vizuri alikuja, acha alie tu kabisa juu na mimi nimejua kila kitu.
Amekuja hata ametengeneza njia yangu. Nilitaka niseme nikashindwa nitasema aje. Sasa ndio hiyo. Umenirahisishia mama.
Haki baba Mwangi, wewe kukua hivyo.
Umenirahisishia. Sasa mimi na wewe.
Wewe mama maombi. Endelea kuomba. Hakuna kitu unaweza fanya. Sawa?
Namwambia ile kitu mtapatana nayo.
Kitu gani? Wewe sio Mungu.
Ile kitu mtapatana nayo.
Wewe sio Mungu. Tunapatana Utafutwa na nani ukiwa na nani?
Najua mtanitafuta.
Wewe ni hewa.
Mtanitafuta. Mtanitafuta tu.
Usithreaten mtu hapa.
Nakwambia baba Mwangi, mtanitafuta na huyu mama yako.
Hakuna mtu anakutafuta.
Huyu. Na inaonekana hata nikichunguza, labda hata nikichunguza sana nitakuta umelala mpaka na yeye.
Umelala na unadhani mimi ni kama miguu yangu sio loose kama hiyo yako, unalala hadi na mtoto wako.
Ikiwa ukiwa unakubali alale na mwanaume, hata inaonekana amesha kutoba.
Hakina adabu. Sasa na wewe, na wewe, mtoto wako, mtoto umezaa na ukashika mimba na hiyo miaka uko nayo.
Nini unakuja kuniambia shetani? Najua Kenya hata saa hii nikiangalia, lakini mnajua mtanitafuta.
Hakuna kitu tutajua, naendelea kulia.
Kila kitu nitakufanyia wewe.
Ufanye nini?
Wewe.
Ufanye nini? Huwezi ukatuzia
Najua, you are going to find me.
Don't threaten anybody here. Usithreaten mtu
Sawa.
Hakuna mtu anathreaten.
yeyote hapa.
Sasa ni
Mtanitafuta.
Tunaenda kwanza police station
akina nani?
Kudu
kuandikisha hiyo maneno yote unaongea.
Kufanya nini? Kufanya nakwambia baba Mwangi, mtanitafuta.
Hiyo kitu yote ifanyike either kwa hawa. Kwa hawa. Chochote kikifanyika, you will be
Unatafutwa na nani ukiwa na nini?
Mtanitafuta.
held.
Unatafutwa ukiwa na nini?
Wewe utakuwa held responsible.
Su, hawa watu watanitafuta.
Hakuna mtu anakutafuta na utagoja sana mama.
Sawa. Mimi najua.
Utagoja.
Najua kuna Mungu.
Huyo Mungu hata yeye Mungu amekataa mambo ulifanya kwa Bible hata imekataliwa. Acha kushinda ukituambia hapa.
Yako ndio imekubaliwa.
Ni mwanaume anakubalishwa na wanawake wote. Wewe mtoto wako.
Oh, kwa hivyo umekubaliwa mpaka kulala na msichana wako.
Nani ako sure msichana ni wake?
Kwa nini wewe ulikuwa hapo akizaliwa?
Wewe venye ulizaa na Mwangisi wewe ndio unajua kwenye
Na uko na kiherehere. Juu umekuta nyumba imejengwa, kila kitu iko hapo.
Kama hiyo uko nayo. Na bado
Je, unaliga na mali yangu?
Hata hatutaki hiyo yako.
Ndio maana unalinga na pesa zangu.
Hiyo ni warm up.
Wewe nakwambia hivi hivi utajua najua dunia.
Hakuna. Unajua dunia. Enda kwenye utaenda na sisi utujui tulipatana.
Sawa. Sawa, acha kaende.
Wacha watu waende tupatane.
Wacha kaende tuone.
Tupatane kwenye tutapatana.
Mtajua mjui.
Tushinde hapa.
Baba Mwangi.
Unatuambia utuambie nini?
Najua hii kitu yako haitakuwa inaamuka kutoka leo. Wacha tu. Si unaliga na huyu mwanamke?
Ya Mwangi ndio inaamka.
Si unaliga na huyu mwanamke?
Ya Mwangi ndio
Hii kitu yako kutoka leo utajua.
Hakuna kitu utafanya maana.
Itakuwa haitakuwa inafanya kazi.
Hakuna kitu utafanya.
Utakuwa unajaribu kila kitu.
Usijaribu kunitishia.
Sawa, si kukutishia.
Wacha nikwambie mwanamke.
Usijaribu kunitishia.
Hata
Hii kitu yako haitasimama, haitasimama, haitasimama tena.
Kunitishia. Usijaribu kunitishia. Kwa hivyo hiyo maombi ilikuwa naomba ilikuwa ya nini?
Hakuna mwanamke mwingine
Hakuna maombi anaweza omba ya maana.
Nimekwambia hakuna mwanamke utalala na yeye.
Kwa hivyo hata sio maombi ulikuwa unaomba, ni kujifanya ulikuwa unajifanya.
Hakuna maombi anaweza omba ya maana.
Hakuna, hakata amuka,
Akimwaga makamasi hapa kaa kondoo mzee.
Ati, oh.
hakata amuka.
Kumbe hata hujui ati unatutishia na maombi hapa.
Nimekwambia kata.
Anatishia nani?
Unajua kila mtu anaongea.
Kumbe ni shetani tu tuko nayo hapa.
Kimwaga makamasi hapa kaa kondoo mzee. Ni kuomba anaomba.
Shetani ya mwanamke tu.
Na wacha tu, itana tu shetani, itana tu shetani.
Unasema mambo gani hayo? Eh?
Lakini nakwambia baba Mwangi, utakuja kunitafuta.
Mambo gani hayo unasema?
I know one day one time
Na unalia nini?
Nani
utanitafuta, utanitafuta tu. Mi nakwambia haya, mi najua siku moja utanitafuta tu.
Mimi nikuje nitafute shida. Nitafute shida.
Wewe najua ba wewe najua utanitafuta siku moja.
Wewe kanyaga kubwa kubwa. Enda tukatafutana na
Akili ikinipotea.
Nakwambia siku moja baba Mwangi, walai utakuja kunitafuta.
Amebakisha jino.
Wala ile umalaya mnapiga huku, nimeona mnapiga umalaya na hawa. Walai kusema ukweli utanitafuta, utanitafuta.
Pia wewe songa.
Enda.
Kusema ukweli baba Mwangi, na Kenya nitakufanyia,
Wewe enda kwenye unaenda. Hakuna kitu unafanya ya maana.
Mwanamke kisirani tu.
Toka.
Achani kupigana. Kai. Suzi, hebu tuendeni nyumbani.
Aka, ah, ah.
Mnaenda aje?
Sasa
Huku sio kwetu.
Sio kwenu hatukatai, lakini mnaenda aje? Kaeni chini. Sasa mkaa chini tafadhali.
We. Kwa Masi. Sikuwa natarajia haya.
Lakini sha happen, si ni hivyo tu.
Isha happen. Lakini ni kama kisirani tuseme imetuondokea. Nitasema tu hivyo. Kisirani imetuondokea. Ukiwa kisirani mahali hakukuangi na amani. Lakini pole. Lakini pia ni asante kwa sababu mambo hutokea.
It's okay, hiyo imepita.
Kama vile nilikuwa nimesema. Kuna mtu anaweza kuwa akifanya jambo akifikiria ni mzuri, inakuwa ni jambo mbaya.
Jambo mbaya.
Ama afanye jambo mbaya akifikiria ni mbaya, ikuwe ni jambo mzuri.
Nzuri.
Ni jambo mzuri. Hawa walifanya jambo ambalo lilikuwa ni mzuri kwa hawa, ilianzia huko. Ikaja imeleta mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, lakini kuna mwingine alikuwa anataka kufanya jambo mbaya ikawa ni jambo mzuri. Kwa sababu si ati sikuwa na mipango, nilikuwa na mipango. Hata tulikuwa tumepanga na Masi. Ni kwa sababu hata mimi niliona kweli yenye imefanyika, nitaitatua namna gani? So ni njia tu nilikuwa ninatafuta. Susan, pole kwa kama umekasirishwa. Mtu akikasirishwa anafanya nini? Kisha omba msamaha unasikia tu. Lakini kazi najua mimi nitasema tu ni asante kwa sababu hata nyinyi mmenitengenezea nafasi. At least tutaweza kuongea na Maadhi. Nilikuwa nashindwa nitamface namna gani. Unajua hata pia ilikuwa ni ngumu. Lakini imejileta kwa njia nyingine ambayo hata mimi sikuwa nafanya nini?
Natarajia.
Sikuwa natarajia. Na juu lazima tutaenda hata sisi. I think hata tukienda kuna mipango nilikuwa nayo kwako. Hata nikienda kuna pesa nitakutumia. At least hapo unajua sikuwa nimebeba vitu mingi venye nimekuja na unajua nilitwa kwa haraka, sikuwa nimejua. Wakati nilipigiwa simu nikasema oh, ninakuja. So hata kupitia huko unajua nimepita tu haraka haraka haraka, nisikuja tu mikono mitupu, nikuja nyumbani. I think kwa upkeep yako nitakutumia 15,000. Na pia naona ile nini, ile kazi ile ya serious pale kwa duka, naona ni kama imeenda chini sana. Ulikuwa umeniambia imeenda chini.
Aha, sio mbaya vile. Kitu hata ningetaka kujua sana ni mambo ya mtoto. Sasa hiyo ndio ningetaka sana kwanza akuje.
Akuje pande hii. Hatutakataa, naweza kwanza akuje shule pande hii. Ni takuja sijui Masi ndio atabaki ndio atafute shule, alafu nilipe. Alafu pata hiyo duka. Tutajaribu tuone venye tutaongeza stock. Na hata ndio usiwe unachoka sana. Unajua tafadhali tuone kama tutatafuta mfanyikazi mwingine afanye nini?
Ya mfanyikazi sio necessary, tunaweza fanya kitu kingine na hiyo ya mfanyikazi.
Awe anakusaidia. Na hata nataka huyu msichana by tuko February, by August atakuwa anakuja hapa anaendesha gari. Taki yeye anakuja na matatu. Anaendesha gari yake na pia nyumba tutajenga yetu tuwe tunaishi huko. Na mambo sasa ikiwa mzuri tutatengeneza na wazee. Mambo ile ya nguo ya zamani tulikuwa tumekuja kuchukua hiyo, tutaongea tuone vile tutafanya nini.
Hata nilikuwa niulize hiyo mambo hiyo.
Tutakuja tuone venye tutakuja tuivunje yote, tuanze afresh. Tuwe kijana yako. Kwa sababu huyu umemleta na tabia nzuri, ni mpole.
Najua nimekalea tu vizuri mambo ya kanisa.
Yani
Sasa hata nilikuwa nashangaa kwani kulienda aje. Lakini sasa si nimekuja kujua kila kitu.
Nimekuja kujua kila kitu. Yeah. So
Lakini heshima ndio kidogo anafaa ongeze.
hapo na sio kutetea ama nini, kuna ile kukasirika.
Haizi sema Suzy anafanyanga she should withdraw those statements.
Wakati mlikuwa huko, Unajua wakati alinipigia simu, Aliniambia anafanya nini? Tena kuna message ameniandikia akaniambia hata huyu ako wapi? Nikashindwa. Suzy naye na kuniambia. Na hii mambo tulikuwa tumalizie huko. So unaona hata mimi hata nikashindwa how. Nilishindwa tu how. Nikamuuliza tu how lakini hakunijibu. Kumbe mambo ilikuwa inaendelea hapa. So nikijaribu kuimagine kama kulikuwa na Mzozano huku na hapa pia kumekuja na mzozano. Eh? Unajua hata naye lazima ataona kwa nini yule naye amembetray. Juu nimesikia wakijibizana hapa akisema ati oh, huku niambia sijui nini. So unaona hiyo lazima hata yeye atakasirika. Unajua saa nyingine ni mzuri kwa binadamu, ni binadamu tu. Eh? Ya, mwanadamu ni mwanadamu.
Sasa amekasirika juu nimekuja kwao.
Hata mimi
Sasa Su, wacha tuweke hiyo the past. Kama amekukosea tunaomba tu msamaha.
Kunikosea nao amenikosea. Mtu akikosea nakubali tu. Juu Nairobi mtu kukuhost si ati inakuanga kitu rahisi.
We apologize for that.
Yeye mwenyewe anafaa kuapologize, si yeye ametoa hizo maneno kwa mdomo yake.
Yeye mwenyewe anafaa apologize na mdomo yake.
Kuja kudanganya hapa ameumwa na nimemwambia atoe proof ya ameumwa na mosquito, hajatoa. Anasema sijui kuna kunguni. Ameumwa wapi? Mtu ongea hivyo.
Masi.
Na akikupigia simu si alikwambia ako poa.
Okay, Suzy pole, ni hasira na hizo kuja huku nimekupata huku na plus tunakaa na wewe. Hadi at least ungeniambia aje unakuja huku.
Unajua ni vile siku hata kuamsha mapema. Mi nimekuacha vizuri nikakupatia breakfast, nikafunga nikalock mlango juu nilitoka mapema. Sasa wewe unakuja hapa kusema sijui nikufanyie hivi na hivi. Mtu ufanye hivyo Mercy.
Ni hasira anyway, I'm sorry.
Hasira inafanya udanganyane hapa.
Susan, usikasirike. Susan, usikasirike. Ni hali ya kazi, ni hali ya hasira.
Na kama ameomba msamaha ni hivyo. Msamehe tu.
Ameomba msamaha, ni mzuri tu kumsamehe. Hata mimi kama nimekukosea mahali popote, nisamehe tu. Mwanadamu, lakini saa zingine inakosa, ikikosa utafanya namna gani? Unajaribu kujitetea.
Alafu sasa kama umeamua hiyo mambo yote na mambo ya gari mwezi wa 8. Pia nyumba yangu nikiangalia vizuri nataka kuongezwa vitu like furnitures.
Okay.
Pia shower.
So hapo nataka unipange.
Hata nilikuwa nafikiria, lakini huko shambani ni mbali, lakini bado hamjarudi. Si hapa niliona ni kama kuna plot ilikuwa imeandikwa for sale.
Aha.
Eh? Si unaweza angalia hapo uone wenye wanauza, mwenye anauza, tuangalie tujenge, alafu sasa ukae huko utoke hapa. Unaona namna gani?
Ama unajua hapa nafurahia hapa juu ya biashara. Ni karibu na biashara.
Ndio nasema hata hiyo plot nilikuwa nimeona nikikuja hivi na mahali nimeona kambao kamewekwa hapo for sale na sio mbali na hapa. I think ni kama kilomita 1.
Tu, I'll confirm nitakwambia.
Hebu confirm. Lakini in the meantime at least tutajaribu tuone furnitures, tutaongea na Masi.
Ni sawa sawa.
Ndio tuone nini italeta.
Na pia kuna showers zilikuwa zimeharibika.
Nini hizo?
Showers. Juu pia tena siwezi inama fanya kazi mzito na boli yangu yote.
Okay. Sawa sawa. Hiyo si tutatafuta fundi. Si kuna plumber hapa karibu?
Pia mfanyakazi.
Yeah, wako wengi.
Tutaarrange na plumber tuone.
Msichana wa kazi.
Msichana wa kazi kwa nyumba. Hiyo tunaweza pangana na yeye.
Sawa.
Okay. Hiyo ni sawa sawa. So Samaritan, nimeshukuru.
Yeah.
Poleni kwa yote.
Ah, sawa.
Lakini pia si nimesema tu unaweza fanya jambo iwe ni mtu mwingine unafanya nini? Alikuwa anashindwa, alikuwa ataenda namna gani?
Mtengenezea njia.
Lakini njia imetafanya nini? Imetengenezeka tu jo. Pia itabidi pia tuombe sana. Nimesikia venye mwanamke amesema. Sijui ataenda wapi. Sijui anaendanga wapi. So itabidi pia tuwe watu wa kuomba sana.
Okay. Me all I want, eh? I'm not satisfied. Eh? I want a genuine apology from Mercy To Susan.
Susan.
Na Atuhakikishie vitu ambazo ameongea kama ame withdraw, alafu wasalimiane. Nataka tukitoka hapa people are happy. We understand kuna nguo kiasi yule alikuwa amenunulia nani Masi ya daughter. So sitaki tukuwe na mkwaruzano. Hizo ni vitu ambazo alikuwa amenunulia. Na pia viatu, kuna vitu kadhaa ziko kwa Suzy. Tutaorganize vile tutarudi Nairobi. Alafu hiyo mambo ingine mtabaki mkipangana.
Ni sawa sawa.
I think we are okay.
Masi. Susan, you apologize.
Shika.
Susan, okay, I withdraw kila kitu nimesema. I'm very sorry. Najua nitakuwa nimekuumiza, but ni hasira tu imenipitia. But I'm sorry.
Is the apology accepted, Suzy?
If it's sincere, me I have no issue.
Is the apology accepted, yes or no? Just taki bad blood.
Akosha imetoka kwa hati yake ama ni juu ameambiwa?
Imetoka from my heart.
Hizo vitu umeongea ni zilikuwa za ukweli ama uongo?
Okay, nime withdraw everything.
Whatever you say.
Sometimes overthink ama tuseme tu hasira imenipitia. But I'm really sorry. Everything I said just ni hasira tu.
Ni sawa, apology accepted. Hizo vitu nilikuwa nimekubuyia, nitatuma na parcel.
Utaki akuje vitu kwako? Uko sure umemsamea Suzy?
Nimemsamehea.
Greet each other basi tuone. Unajua wanawake wanakuwa na mambo mengi sana. Siwezi taka chuki ikue ama beef.
Si chuki, namuelewa. Unajua mtu akiwa mjamzito, mtu amka tu na moods zake. So sina kitu mbaya. In case of anything you can call me. Sina beef na wewe.
Greet each other basi, please. Masi, greet Suzy.
Masi.
Okay. Kazi yetu inakuanga kusaidia na to expose the worst, na Baba Mwangi amesema ya kwamba tulimsaidia. Si tukuwa tunajua tunakusaidia, na kama tumekusaidia then Mungu ametutumia kwa njia nzuri. I take this chance to say that I'm sorry kama kuna mahali ambapo tulikukwaza tulipokuwa tunafuatilia hii kesi, na in case there is anything maybe ungependa tufuatilie, you have my number, tutawasiliana. But for now I think we are going to call it a day. Si tunataka kurudi Nairobi. Hata ni bahati tulikutana na wewe hapo nje. Sikuwa najua ndachienda hii nyumba ilikuwa na mambo hivyo. Mama Mwangi kutoka day one hakuwa anataka tuonane naye. Tumekuwa tukikwaruzana sana. But mimi sisemangi, sitaki kuside na side yote. Sijafurahishwa na kile kimefanyika hapa na pia sijafurahishwa na kile kimefanyika pande ile. So I'm neutral, but I can't force you Baba Mwangi not to be with her. Na siwezi kuforce pia ukuwe na yeye. So you already made your decision, and a decision of a man, it's final. Na kama amekubalika na umekubalika na mama ya Mercy, sisi ni nani? Tutakupiga kweli? Hatuwezi. So for now tutawaacha unless kuna kitu mngependa kutuambia. Sisi for now hatuna chochote cha kusema. Suzy, si tujitoe.
So mi naweza washukuru kwa kukuja. Susan, thank you so much kwa Kwa kukuja na Mama Mwangi, so kama angekuja pengine hata singejua hii mambo yote venye ilikuwa inaendelea. Na simbarikiwe.
Barikiwe pia. It was a pleasure meeting you. Baba Mwangi, najua utabaki hapa. Siwezi kufukuza kwako. Yes.
Nyumbani.
Masi, baki salama.
Yes. Asante.
Sisi tutaonana. Yes, baki salama. Mtokwaria.
Na tumeshukuru sana.
Tumeshukuru sana.
Mercy, in case of anything you can call me. Sawa, sawa.
So utamtumanishia parcel leo?
Ah, maybe kesho.
Kesho eh? Ah, simbaki salama.
Ah, nanyi mwende salama.
Okay.
Kuwa na safari njema.
Okay. Yes.
Sasa, nifikishe hapo nje.
Bye. Okay. Sawa.
Anakuja.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.